Nimeona baadhi ya category zimetajwa
Tuzo za nini?
Za Music Award Tanzania hii.
Za Tanzania.
Inasema ni TMA Tanzania Music Award.
Okay.
Nitakuonyesha ni nini ambacho kwa muono wangu, maana mimi nasemaga muono wangu, watu wengine mnaenda kuchota, mnaona kama vile Baba Levo anazungumza maoni ya jumla. Pana maoni yangu mimi.
Kama Baba Levo.
Yes, kwa mfano Biadela, ukiangalia kwenye hizi tuzo wametaja baadhi ya category. Nikwambie tu mapungufu ambayo nimeyaona haraka haraka, ambao muda bado upo. Mimi nashangaa kwa nini uwaga wakikosolewa hawataki kurudi kwenda kurekebisha, wanaona aibu, wanaona kama watakuwa wamepelekeshwa au la, lakini ukweli unasimama pale pale.
Umepele.
Angalia msanii bora wa mwaka Bongo Flava, list ilotajwa Adela, Mario, that is kweli au sio bana? Harmonize, that is kweli. Dully Sykes nina mashaka, Mbosso Khan kweli, Alikiba kweli. Umeelewa vizuri? Umeisoma hiyo listi ya msanii bora wa kiume Bongo Flava?
Umeshamaliza hiyo listi?
Eh, imeisha.
Kwa nini hapo kuna mashaka kwenye Dully Sykes?
Kuna Dully Sykes kwa sababu hapa kuna wasanii ambao wamefanya vizuri zaidi yake wa kiume. Hapa Rayvanny alitakiwa awepo hapa.
Hawaja, hawapo. Okay.
Mtoto kama yule Jay Melody amefanya vizuri sana, alitakiwa awepo hapa. Kuna watu ambao wametoa ma album na amefanya vizuri, wakina Jux hawapo hapa. Kuna wasanii ambao wamefanya vizuri wa kiume ambao walitakiwa kukaa kwenye hii nafasi ya mjomba wangu Dully.
Mimi labda na
Sina maana kwamba Dully hastahili kukaa kwenye msanii bora wa kiume, lakini unapoita wasanii bora wa kiume, sisi wote ni wasanii wa kiume, lakini kuna waliotushinda mwaka
Category.
kwa wakati huo.
jana wakafanya vizuri, walipaswa wapate nafasi.
Mimi na swali langu
Unajua, moja kati ya vitu ambavyo tusipovizungumza Seki, tusipovizungumza madhara yake ni nini? Madhara yake ni kwamba tuzo zitaendelea kujikuta zinapoteza
Na kulalamikiwa kila mwaka.
yes, zinapoteza nafasi yake kwa sababu watu wanalalamika.
Zinapoteza mvuto.
Yes, kwa sababu watu wanaona mbona kama vile zimekaa kama vile kimchakato mchakato, lakini inaweza kukuta watu wanaotengeneza hizi category ni watu ambao wengine wana maamuzi yao binafsi ndani ya mioyo yao,
Ndio.
sahihi.
wanashindwa kurudi kwenye uhalisia.
Unaweka feelings zako sasa hapo.
Yes, unashindwa kurudi kwenye uhalisia, na ndio maana mwisho wa siku malalamiko yatakuwa ni mengi sana. Na kuhakikishia Seki, mimi au sio bana, tunafanya wote muziki na vitu gani. Mbosso Khan mwaka jana ndo msanii pekee ametoa EP zimehiti nyimbo 90% ya nyimbo zake zote zimehiti
Zote.
Sasa hayo ni maoni yako.
zote. Sio maoni, wewe usikilizi. Tumwambie DJ pale apige wimbo mmoja baada ya mwingine wa Mbosso.
Ni maoni yako. Yaani mimi sikukatalii.
Wewe ngoja ukizungumza maoni, ukizungumza maoni yangu wewe hujasikia, wewe hujasikia.
Sikatai kwamba Mbosso amefanya vibaya. Sasa utanilazimisha nisikie? Mimi Mbosso nampenda tokea
Hujasikia?
Baba Levo, Baba Levo, wewe kina maana gani?
hapo. Atoe wimbo gani? Ya habibi. Yaani napenda nyimbo zake zote napenda.
Umesikia?
Yaani nikianza tu mikono yangu iko juu.
Umesikia Seki?
Hiyo ni mapenzi yangu wewe, hayo ni maoni yako wewe.
Anachongea Baba Levo kina mantiki maana gani? Sisho kuitwa mimi na Lavalava. Tulikuwa kule nafikiri ilikuwa ni BASATA. Kwa sababu ule wimbo wa nini, wimbo wa ule wa Lavalava na Diamond ule. Sio unajua ule. Bado sana ule. Kuna mpaka pale wimbo alisema una matatizo. Kuna baadhi ya sehemu za matatizo. Haikufika sana mbali, wamesema watu wanaolalamikia.
Yes.
Mimi nikamuuliza, watu wanaolalamikia ni wangapi? Akaambia watu kama 10 hivi. Nikamwambia Tanzania ina watu wangapi? Kwa hiyo watu 10 wakanyima hela watu milioni 60 na ngapi sijui. Kwa watu 10.
Yaani
Nikamwambia kwa hiyo ina maana mimi ndio hapo kwa hoja. Nikamwambia usiseme watu. Sema kuna baadhi ya watu ambao wana ugomvi na WCB. Ndio wamelalamikia wimbo. Nikamwambia funguka tu ongea kweli. Ikabidi aambie bana kweli bana najua, akabidi aongee vitu vya kuficha kidogo.
Hatuwezi kuvisema.
Kwa hiyo mawazo ya wachache hayawezi akawa mawazo ya wengi.
Ndio wazo la huyu hapa.
Kabla Jamal hajaendelea, naomba unitajie meneja mmoja unayemjua wa muziki. Wewe unayemjua.
Doris, manager wa Zuchu.
Wa Zuchu.
Doris.
Ehe, meneja
Yes, fantastic kabisa.
Sasa Babu Tale mwingine.
Babu Tale, Maneno Kandoro.
Yes. Sasa sikiliza hii hapa. Kwenye kategori ya Tanzania, eh?
Manager wa Mbosso anaitwa nani? Manager wa Mbosso yule nani yule?
Nani? Kasim.
Kasim, one of the fantastic managers.
Kasim. Nataka nikwambie meneja bora Wa vipaji vya muziki wa mwaka 2022. Washindani walioshindanishwa ni Bongo Flava anaitwa D Fighter, Singeli, Maneno, Hip Hop, Chopa, Bongo Flava tena Aidan Chale, Singeli, HK. Biashara imekwisha, hakuna cha Doris Wamboso, hakuna cha Kasimu, hata huyo Babu Tale mwenyewe alimshauri Diamond aingize wasanii kwenye tuzo na yeye mwenyewe hayupo, wala Fela na ya motobendi wake kwenda wote fagia wameweka hao.
Kwani Singeli, turudi kwa Jamali hapa kwa sababu ya
Inanifurahisha sana hao.
turudi kwenye storybook bwana, kwa
Waje hapa. Twende.